Yo, what's poppin'? Yo, what's up, my people? What's good? What's good? What's poppin'? Rumonge, Bujumbura, Burundi, heart of Africa. I'm Ardo promoter, Mr. Connection Noir African, Alpha Noir Ambassador, Muhuza Ndibidadanure, Mr. Kamfizan, you know what? Asante sana kuri wamaze gukora subscribe ngaha kuri Chris TV. Yeah. Ndi kumwe rero n'umuntu adasanzwe mwitende YP Fashion, yes, cyangwa mwite ngo P1. P1, umuririmbyi, presenter, umutayeri, ya vitu vingi. Reka tumwakire kandi tubandanye tuvibinga na Chris TV. Ugumane nanje, ugumane na Chris TV kugira ngo ibintu bizobandanye bimeze fresh sana. Oyo mzee, vipi?
Yo, shwari.
Karibu sana hapa kwenye Chris TV.
Asante sana Mr. Ado Promoter.
Kabisa, sio mara ya kwanza hapa kwenye Chris TV, mara yake ushazoea hapa lakini ndo mara ya kwanza kufanya kipindi na mimi Ardo.
Yes, that is the first time kukutana na Ado Promoter.
Kabisa.
Nilikuwa na kuonaona nini kwenye mitandao. Sasa leo tumemeet, we will build together.
Kabisa. Yes, we are together. So my brother, I know you are like presenter. You have to introduce yourself. Eh?
Yes, nitajiintroduce kama rapper.
Yes.
Yes, sir. I call the name P Star. Jina la wachoma kwenye hizi flow wanapatwa na homa ka road block, bado na wa block bro, acha majigambo, tambua una deal na mjeda wala si mgambo, masnitch na wacheka pia nakula nao, mi na play double party na ishi nao, nafanya kazi nao, sikia usiforce tufanane, we namba 8, wengine namba 4, mi namba 1.
Yo. Yeah.
Sambaza upendo ndo logo inatembea, still like Magaveri, sitaki umbea, na acha washindane kwa kushindana, nikipita mshindi wanabaki wanaongea, nimezaliwa kushinda kabendera mlingoti kwa juu inapepea, wamebaki hoi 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 hoi,
Yes, sir. Yeah. Kabisa. Hoi hoi hoi.
wamebaki hoi hoi hoi.
Hoi hoi hoi. Hoi hoi hoi.
Yes sir, I am P1 aka P Fashions in the house nigga hala. I am present Kamle Bellos in the house. Hivyo yani.
Yeah. Ah, mzee. Ah. Sambaza upendo. Hiyo ndo hiyo.
Yeah, sambaza upendo ndo logo ambayo inayopepea, ni sambaza upendo na Big Kamle Bello, nikiwakilisha vijana wa mtaani, tunafanya kazi za fashion kama gisi unavyoona nini vitu vya fashion hivi hapa nimetupia, ushanisoma unyama wangu.
Kabisa. Mzee. Ah, nilikuwa bado cha kupongeza liga, ushapendeza mzee.
Yeah, of course.
Umetisha unyama mwingi mzee.
Asante sana.
Mwite P1 kabisa mwimbaji. Maanake umetuleta kwenye vibe kama mwimbaji.
Yeah.
Lakini mimi zamani enzi sikumbuki mwaka, lakini naweza ilikuwa 2022 nilikuwa nakujua kama presenter promoter hivi kwenye Zabuja. Hebu tupatie story fupi kidogo Zabuja kule, habari ya Zabuja basi. Hivi sikuoni ushasimamisha au unafanya eh?
Yeah. Ya mambo mengi, PY mambo mengi, nafanya vitu vingi. Ya Zabuja TV nilikuwepo kama presenter. Zabuja TV ilikuwa ni TV ya Sules Ndimu.
Ndio.
Ya kaona P1 anaweza kuweka mchango wake katika entertainment kwa ajili ya kusukuma gurudumu la masta wetu hapa Rumonge.
Kabisa.
Kama unavyoelewa, mimi ni sambaza upendo ndo logo ambayo inayopepea.
Kabisa.
Haikuwa kesi sana kivile, nikaona acha nisambaze upendo kwa vijana wenzangu ili tuweze kufanya nini, kusukumana na kufikishana sehemu moja kwenda nyingine, yani ndio hivyo.
P1, wewe uko mtulivu sana kwa hambo manake. Sasa kwa nini ulisimamisha kutumika na yule jamaa Sules Ndimu? Kuna ugomvi uliwahi kupitia?
Ya kwenye Zabuja TV hakuna ugomvi wowote ambao ulipitika. Zabuja TV ipo na itaendelea kuwepo. Sawa. Vipindi tulifanya vipindi vingi tu vipo na vingine bado vingaliki store ndani havijapostiwa kulingana na Mr. SS mwenyewe. Unajua na yeye ni mtangazaji anatumika katika radio, ushanisoma. Kwa hiyo muda ukawa unatukost, umeona.
Ndio.
Na pia na mimi mambo yangu haya ya music, kuimba, mambo yangu ya fashion mtaani nini, ushanisoma.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kifupi time Muda ndio umekuwa tatizo kubwa.
Oh. Lakini mkishakuwa busy, manake mkishasimamisha kufanya kazi, mkiwa mnafanya kazi nyingine, manake hii kazi mmeona haitoi, haiwapatia manake hela au kitu, alikuwa hakulipi au mlikuwa mnafanya kwa unatumika aje wewe na yule jamaa?
Kipindi mimi naanza kufanya Zabuja TV, mi nilifanya kwa upendo kabisa wa dhati kutoka moyoni, umeshanisoma. Na malengo ilikuwa ni kusaidizana sisi wenyewe wa vijana katika kazi zetu hizi hapa za entertainment, kwa kuwa TV online ulikuwa Rumonge hakuna, unanisoma.
Kabisa. Ndio.
Lakini baada ya kuanza kujitokeza Chris TV, sijui Party Classic TV, umeshanisoma. Kwa hiyo Amasinzo pale nini, nikapita naona sasa kile kitu ambacho tumekianzisha, na mimi hope yangu ilikuwa ili papatikane TV nyingi, ushanisoma, ili na mimi nipate chance ya kufanya mambo yangu mengine.
Amasinzo pale. Ndio.
Nikawa nimeweza kupata huyo upenyo na kusema sasa acha mimi nisimamishe upromota niweze kufanya vitu zangu, maana dream yangu mimi ilikuwa nahitaji ma TV yaweze kuwa mengi, yani yawepo, maana kipindi kile yalikuwa hakuna, ushanisoma.
Kwa mengi hivi sasa tuko kabisa.
Ilikuwa ni Zabuja TV pamoja na Turiho TV, lakini Turiho TV mimi mwenyewe ndio kuwa nani hii presenter wa Turiho TV, lakini mwisho wa siku ilikuwa haina mtaji, sawa, kazi ikafa, ndio ikabidi Sule aanzishe ya kwake ya Zabuja TV.
Nilikuwa ni Ndio. Kumbe wewe ulipita pale ku Mtulio TV.
Mtulio TV nilikuwa natumika na Lizo Classic. Yeye ndo alikuwa kameramani wangu na mimi nilikuwa kama vile host. Bosi wetu alikuwa ni producer John B. Hivyo yani. Kwa ajili ya kupushi wasanii wapate nini kuonekana kazi zao.
Manake ulitoka mbali mzee.
Sana yani industry nakwambia. Yani mimi naweza nikasema da, acha kabisa yani. Nimehaso nayo sana tu. Lakini na bado tunaendelea, tunafanyaje, tuna focus. Maana hatujaijua kesho itakuwa vipi.
Hivi sasa ushaangukia kwenye mambo ya music. Kwa nini uliona kwamba una talent ya kuimba, eti acha nisimamishe mambo ya kupromote, mimi kuje nipambane na wenzangu, na wakati ulikuwa unawasaidia kuwapromote?
Ya mi kabla sijawa promoter wa kuhoji wasanii, nilikuwa kwanza dancer.
Kabisa ulikuwa dancer.
Nilikuwa dancer.
Mkali. Manake
Toka ningali mdogo na kuwa mi niko dancer.
hivi sasa unaweza uka dance, eh?
Hata hivi naweza kudensi, ushanisoma.
Kabisa.
Ya, lakini katika udensa wangu ambao nilikuwa nafanya, si unajua una dance music. Sawa, ambayo imeimbwa na watu.
Ndio.
Kwa hiyo nikatokea kupenda kuimba. Sawa.
Hivyo ukadensi nyimbo ambazo wewe umejiimbia wewe mwenyewe.
Nikawa na dance, nilianza kudensi nyimbo za watu ambao wameimba. Sawa.
Ndio.
Baadaye nikasema mbona kama hivi vitu viko ndani yangu, kwani mimi siwezi kuimba na mimi nyimbo zangu? Ushanisoma.
Ndio, ndio.
Nikaanza na mimi kuona nafanya.
Kabisa.
Ushanisoma. Alafu mimi ukizingatia mara nyingi mi nafanya nyimbo na rekodi, sawa, mangoma yangu yanasikika pale pale kitani nini, na sometime nayapeleka kwenye station za radio zipigwe, lakini sio msanii ambao unaweza ukaniona mara kwa mara kwenye matamasha nimeenda kuperform.
Ndio. Tatizo nini sasa?
Ushanisoma. Tatizo sijui tatizo ni nini,
Hawakuinvite au?
ushanisoma. Lakini naweza nikasema kwa sababu mziki wa Rumonge upo na makundi makundi, ushanisoma.
Hivi hapa pako makundi.
Sasa pako makundi makundi ni kitu ambacho kinagawanya wasanii, ushanisoma.
Ndio.
Sasa kama wewe haukuweza kuparticipate kwenye hayo makundi, kuwa mshirika wa hayo makundi, hawezi ukapewa nafasi ya, na imani ndio hivyo.
Kabisa. YP, wewe ulitoka mbali, hivi sasa uko mwimbaji. Na najua una nyimbo na Ibadasi, una nyimbo na Kila The Sun, una nyimbo, mimi nakufuatilia. Najua wewe ni mwimbaji na una kipaji kabisa. Hebu tuambie kufika sasa, tatizo ambalo unaona like challenge katika hii entertainment, katika music, jinsi wewe unaimba, challenge ambazo kunapitia hemo, ni challenge gani?
Challenge ambayo nayopitia eko katika hii kazi ya music ni financial. Sawa, juu mziki unahitaji pesa, ushanisoma.
Ndio. Ndio.
Na pesa hatuna masponsa, sawa, hatuna mabosi.
Ndio.
Kwa hiyo unakutana wasanii wengine tunajipambania wenyewe.
Kabisa.
Tunapiga mishe zetu mtaani nini, tukipata hiyo 5,000 10,000 unairimbikiza, unaiweka weka nini, ushanisoma.
Ndio.
Ukieneza hela kutoa mziki unaenda, kwa sababu ni kitu unachokipenda, unaenda unafanya. Ya, na unatizama tena prosesi nyingine, vipi mziki wako utasogea mbele. Sawa. Kama hivi ma TV online yamekuwa mengi, sawa, yanasaidia kupushi kazi za wasanii kutembea na kujulikana.
Kabisa. Ndio.
Ushanisoma. Na ndio pale mwanzo nilikwambia nilifanya kazi ya upresenter before kwa sababu kulikuwepo zilikuwa ni chache na mapresenter kulikuwa hakuna Rumonge, afu wasanii walikuwa ni kibao wanafanya, hakuna mtu ambaye anawazungumzia au anawapromote hivyo yani.
Kabisa. TV zilikuwa ni chache. Kabisa.
Sasa hivi mmekuja, naona kama kunaleta sura nyingine ambayo ni nzuri ya kupendeza yani.
Kabisa.
Ya, mimi niwape tu big up sana, nilichukua hata gwara yani, mmetisha ise.
Kabisa, asante sana kabisa. Au mzee, nakubali sana wewe kabisa. Feedback gani wewe ushawahi kupata kupitia music?
Kupitia music, wengi feedback ambazo wanazonipa, kwanza wanapenda mziki wangu.
Kabisa.
Sawa. Niko na washabiki kabisa wanakubali kile ninachokifanya.
Kabisa.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi kinanifanya mimi niendelee kufanya hichi ambacho ninachokifanya. Na pia mimi napenda kabisa kufanya music. Yaani music ni kitu ambacho mimi kinanipa furaha. Na ndo mara nyingi utanikuta mimi sio mtu ambaye napenda kukunja sana. Hapana. Mimi ni mtu ambaye niko very happy full na kila mmoja yani.
Kabisa. Kabisa.
Na ndo maana nimejipa jina Sambaza Upendo.
Sambaza upendo.
Ushanisoma.
Maana yake ni kugawa, unasema ni gawani upendo.
Yeah.
Maana yake wewe upeo wako na mimi unipe wangu.
Yeah. Yaani sitaki kujipa stress. Unajua mimi ni kijana ambaye nimekulia maisha fulani hivi ya uswahilini, uswazi. Sasa uswazi kuna mambo mengi. Ushanisoma. Kuswazi kuna habari nyingi.
Ndio.
Ushanisoma. So kupitia music imenifanya mimi sio mtu ambaye najiconfuse sana mkichwa na kujipa stress kivile, umeshanisoma.
Ndio.
Yeah, yani music inanifanya mimi na enjoy na relax na ninapanga mambo yangu mengine yanasonga tu fresh, yani nikiwa niko okay.
Kabisa.
Yeah man.
Wewe ni designer wa nguo, maana yake ni mshoni, unashona.
Yeah, mimi ni fundi wa nguo, nashona nguo za wababa na wakina mama, hata wa vijana na watoto wote, kila style tu fresh.
Kabisa. Ulianza lini?
Mimi kushona nilianza mwaka 2013 ndio nilianza kujifundisha kazi yako.
Kitambo sana kweli.
Kitambo sana kipindi hicho nilikuwa niko young nasoma lycée pale Iteba darasa la 8.
Ulikuwa mtoto?
Yaani mimi nilikuwa naenda shule na time ambayo sio ya shule naingia tela kujifundisha kushona, maana sisi pale mtaani kwetu mafundi walikutwa ni watu wa familia, wajomba zangu, ushanisoma, mabraza zangu, sawa, walikuwa wanashona.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sipati tabu sana. Maana leo kwenye kazi ya kushona kama hauna ndugu itabidi ulipie ada yani. Unalipa hela ili wakufundishe kazi, lakini mimi nimefundishwa for free kwa sababu ilikuwa ni kazi ipo ndani ya familia. Yeah.
Kabisa huyu.
Kwa hiyo mpaka leo unaona nimekuwa fashion designer na mimi nimeweza kuimprove wa vijana wenzangu. Kama unavyosikia Sambaza Upendo na Big Kamle Belo ndo atelier ambao niliweza kufungua, nikachukua na vijana wenzangu pale mtaani. Zaidi hata wa vijana kama 6 nikawafundisha kazi wakajua hivi, na wao pia ni mafashionist wakubwa sana.
Kabisa, ni wakali.
Wakali hatari ya kwa maana mimi ufundi niliuchukua kwa watu wazima ambao wamebobea miaka mingi wanashona.
Kabisa, na walifunzwa na mtu mkali.
Kwa hiyo na mimi nikasema bana, hii fani ambayo nipo nayo haiwezi kanifia mwenyewe, inabidi nishie na vijana wenzangu
Kabisa. Kabisa.
ili tufanye nini?
Usambaze upendo.
Tusambaze upendo, maisha yaweze kutembea. Yeah man.
Kabisa. P1. Bana P1.
Yeah.
Acha tuimbe, wewe ni mwimbaji basi.
Yes sir.
Tushazungumza mengi. Hii ni time ya kuvibe.
Tu vibe kidogo. Okay.
Tupige ngoma baba.
Yeah, Rem Gay City Boy.
The first time nimemwona kwa kioo cha TV, alivyotokelezea alikuwa namna hivi.
Yes sir.
Napenda navovaa sketi za kimini, t-shirt fulani Lucky Jordan, napenda navoseti nywele zake kichwani, nywele za dondoka mpaka mabegani.
Yes sir.
I swear ye ni mrembo aswa, na mrembo kama huu hajawahi kutokea. Oh my God, nitapompata na hii sikudata, nitavyompakata atasema swadakta, vipofu wa mapenzi watasema nilimbwata.
Yes.
Nice. Hala.
Yeah. Hivyo wewe una mpenzi mzee?
Yeah.
Tupatie hiyo ni content. Ulianza mambo ya mapenzi lini mzee wa kazi?
Oh my God. Ado promoter. Hiyo ni nini?
Yeah. Curiosity. Babu, tuambie basi.
Hiyo ni nini? Hiyo ni content.
Content hiyo. Tuambie, ulianza lini?
Oya, sasa ngoja kwanza. Fani zote hizi hapa, promoter, sijui msanii, sijui fashionist, bana, inakosaje kuwa na mtoto mkali?
Ah.
Yaani kona zote tu lazima yani nipate mtoto yani mkali anase yani.
Kabisa. Tena ni mtoto kutoka Uswazi pale au?
Ah, wapi? Mtoto kutoka huku upande wetu wa pili kwa wajomba zetu huku. Mtoto mkali, mtoto mmoja hivi wa Kigamba mkali ya hatari yani.
Anaitwa nani mzee? Anaitwa nani?
Hatari. Nimejaribu hata kumwimbia nyimbo kam introduce kwa jina anaitwa Maisoso.
Maisoso.
Na imani ushatembea kwenye page yangu ya YouTube umeiona hiyo account yangu ya Maisoso.
Yeah. Kabisa. Maisoso.
Kama unaweza kusikiliza ile track ilikuwa inamuhusu.
Uliingia studio na ukalipa hela kwa ajili ya kumwimbia tu bila kumfanyia kitu kingine.
Kumwimbia tu yani.
Uliona kwamba gift ambayo inamfaa ni kumwimbia wewe.
Ni kumwimbia tu yani. Na watu wengine yani wapate kusikia yani wajue kama P1 nipo kwenye true love.
Kabisa. Mahusiano. Ako kwenye mahusiano na Soso. Manake ni Solange au ni Sonia? Au ni eh?
Tunaendelea endelea kutafuta.
Sonia.
Soso. Soso inaweza ikawa tena ni aje?
Inaweza kawa ni Solange, inaweza kawa ni hebu nikumbushe jina lingine.
Mettez les croix devant la bonne réponse.
Laissez-moi choisir une bonne réponse. Mshasikia na mimi najua Kifaransa, acha twende. Ni Sosonia, eh?
Yes. Umejuaje?
Mzee baba, mimi noma kweli.
Oya.
Yeo.
Kama pako mdhamini mwanangu wa Chris TV unafaa upewe zawadi, au sio bana?
Kabisa.
Yaani kura yako imedondoka pale pale penyewe.
Pale pale Sonia.
Sasa najua kwanza umejuaje?
Ile game hiyo nikikuangalia naona unafana mtoto anaweza akaitwa Sonia.
Kwa nini haujawaza Solange?
Kwa sababu wewe ni Sonia. P1.
Oya.
Hebu tuimbie Maisoso basi.
My soso.
Naye akasikia.
Yeah. Njoo kwangu malaika, unajua jinsi ninavyokupenda, na ndo maana siwezi kukutenga, wendo wangu wa moyo.
Yes. Yeah. Yo.
Wajua maadui hawawezi kutupenda, tunavyopendeza, tunavyocheka cheka.
Yeah, man. Yo. Kabisa.
Wajua moyo wangu huna mfupa, tena mimi nawe tunapendeza.
Yes. Kabisa.
Ale ale my soso, my soso. Ale ale my soso, my soso.
My soso. Yeah.
Ale my soso.
My soso.
Akipita kwa kitaa so so, anavyotingisha mavo do. Akipita kwa kitaa so so, anatingisha mavo do. Oh my God.
Akipita kwa kitaa anatingisha mavoto. Maana yake nyuma ana nini?
Ana wo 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 wo.
Hebu unapenda wowowo?
Wewe upendi?
Ha? Hakuna nimekuuliza wewe.
Na mimi nimekwambia, nimekuuliza.
Kabisa.
Oya, Kirikou mwenyewe kwambia, au sio?
Ibisusu.
Ibisusu jembo na vyasiza amatora, abajama bose nivyo bikundira, utabifise nawe nacho bishtukira.
Kabisa. P1. Nacho.
Ah, aiwe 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 ibisusu, dukundira ibisusu hala.
Manake wewe pale bila kuona ngidi, hakuna demu mwenye anaweza akakwambia hata neno ni moja.
Oya.
Kama hana, eh?
Oya, simtazami hata mara mbili boy.
Kweli.
Ah, ah.
Ukifanya hivyo unaweza ukatoa macho.
Oya, yani kama hauna ingidi. Oya, sikutazami mara mbili. Nafika nageuka naendelea na inshu zangu. Ila ukiwa na ibisusu. Oya. Yani na wenyewe niko emo nitabiacha.
Ah, you kidding me, you kidding me kijana kweli.
Oya, hatari mzee, unaweza ukafa.
Hebu babu. Tunataka tumalize kipindi, tufunge kipindi.
Yeah, man.
Ah, kitu gani ambacho unaweza kuwaambia mafanzi zako? Lakini kabla ya kumaliza nataka nikuulize, niliona cover ya nyimbo coming soon, lakini haikutoka. Kwa sababu gani?
Yeah, nimeachia cover ya nyimbo itatoka hivi karibuni, inaitwa Wamebaki Hoi.
Maanake ninyi mkitoa coming soon, hata ikiisha ikimaliza 2 years bila kutoka, nyinyi mnaweza ni soon haijatoka.
Haiwezi kafikisha 2 years mwanangu.
Iko karibu.
Hiyo inakuwa tena sio coming soon.
Maana kuna msanii ananiambia eti hata ikifikisha 2 years ni coming soon.
Sio kweli. Huyo hata project anakuwa hata studio kwenda kuimba anakuwa bado. Ila mimi nasema ngoma itatoka kwa maana ngoma ipo, nipo nayo mimi. Sawa. Na kama nimeposti cover na uhakika ngoma nisha rekodi, nipo nayo mimi ndo naimiliki. Kwa hiyo muda wowote, sawa, inatoka.
Utaachia ngoma.
Naachia ngoma.
Kabisa.
Hata leo inaweza ikatoka, kama sio leo kesho inaweza ikatoka, maana ngoma niko nayo mimi, mimi ndo mmiliki wa ngoma.
Kabisa.
Wamebaki Hoi ni diss track ya hip hop. Nimedisi wasanii. Sawa, wa hapa home Rem Gang. Tena waikae tayari. Yani nimeamua kufanya hivyo.
Get ready, get ready guys, get ready guys. Umewadisi.
Nimedisi kabisa yani.
Kwa ubaya.
Kinaga ubaga yani. Sio kwa ubaga, sio kwa ubaya, na wa challenge.
Una wa challenge. Maana yake ni true, ni one love.
Hivyo yani.
Ah, kabisa.
Tuna fair play.
Kabisa.
Ushanisomea.
Neno moja basi la mwisho ili tumalize kipindi.
Yo, wazao wa rap. Yeah. Mimi ni P1, unaweza ukaenda kwenye account yangu ya YouTube ukaandika pale P1, utakutana mangoma yangu kibao yako pale.
Ndio.
Na video pia. Ninachokuomba wewe ndugu shabiki, kama unapenda kazi zangu, unaweza ukapiga subscribe kwenye channel yangu ya YouTube na kulike na kusikiliza kazi zangu zote, au sio bana, na kudondosha komenti zako hivyo yani. Pia naweza nikakujibu, au sio bana? Tupo pamoja.
Kabisa.
Nawapenda sana. Yeah.
You are welcome again. Kesho au kesho kutwa, karibu tena hapa kwenye Chris TV.
Asanteni sana.
Nigga.
Hala.
Kabisa. Take 5 nigga.
Hala.
Yeah. Ibi ni 5000 papa. Cubibika mu mufuko. Yeah. Reka ndagushime nawe wafashe kano kanya ukadukurikirana. Genda kuri YouTube channel ni P1. Ni P hama 1.
ONE.
Oh, yes sir. Ukore subscribe tubandanye twerekana urukundo, sambaza upendo. Yes sir. Jini to Ardo Promoter, Mr. Concern wa Africa, Mfano wa Ambassador Muhuza Ndabitano, Mr. Kampezan. Behind the camera, CP Brand. Jabress nigga.